Wa Benki ya Biashara ya Mkombozi wanaotaka kuuza hisa zao wametakiwa kuwa na subira, kwani kwa sasa soko sio zuri na hisa za kampuni nyingi zimeshuka thamani. Tuungane na mwandishi wetu ametana taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Beatus Kinyaiya, katika mkutano wa 10 wa wanahisa wa benki hiyo, mkutano uliofanyika mwishoni mwa wiki katika viwanja vya Msimbazi Center. Mhashamu Kinyaiya amesema ni vyema wanahisa wakasubiri ili hali iwe nzuri kuwezesha thamani kuongezeka, na wakiuza watapata fedha nyingi, huku akionyesha matumaini kuwa kadri uchumi unavyokuwa benki itatoa gawio na hisa zitaongezeka, na kuwataka Watanzania kuendelea kuiamini benki hiyo na kuitumia.
Hali halisi katika soko sio nzuri kwa sasa. Hisa nyingi zimeshuka thamani. Mabenki mengi, sio Mkombozi tu, hali ya uchumi duniani. Kwa hiyo niwashauri hivi, wale ambao kweli wanataka kuuza kwa sababu wana shida maalum, wasubiri hali iwe nzuri, hisa zao zipande zaidi, wapate pesa nyingi zaidi ambazo zitawasaidia. Lakini la pili ni washauri kwamba ninaamini kabisa jinsi uchumi unavyokwenda na jinsi benki inavyofanya vizuri, mbele ya safari mambo yetu yatakuwa mazuri, watapata faida kubwa, watapata gawio na pia hisa zao zitapanda, hazitabaki pale zilivyo. Kwa hiyo ni washauri sana wapende kubaki ndani ya Mkombozi, waendelee kuitumia benki yetu, na ni katika kuitumia ndipo inapata faida.
Awali mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Marcelina Chijoriga amebainisha kuwa benki ya biashara ya Mkombozi imepata mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka 10 tangu ilipoanzishwa mwaka 2009, ikiwemo kukua kwa mtaji wake hadi shilingi bilioni 20.6.
Ambayo tumeweza kuyawasilisha kwa wanahisa wetu, moja ni ukuaji wa mtaji wetu. Tulianza na mtaji wa bilioni 6, sasa hivi tunaongea mtaji wa bilioni 20.6. Mafanikio mengine ambayo tumeona ni ukuaji wa amana, kwa maana nyingine watu ambao wanawekeza fedha kwenye benki yetu, hiyo amana imekuwa. Jambo lingine ambalo limekuwa ni rasilimali zetu, kwa Kiingereza tunasema assets, nazo zimekuwa, lakini pia hata wakopaji ndani ya benki wamekuwa. Kwa hiyo sisi tunaomba tushukuru sana wanahisa wetu, wateja wetu ambao ni wakopaji na wanadau wengine ambao tunashirikiana.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa benki hiyo Thomas Enoki anaeleza mipango na mikakati ya benki hiyo, huku akieleza taasisi za kifedha zimepita katika mitikisiko ya kiuchumi, lakini benki hiyo imeendelea kufanya vizuri.
Taasisi za fedha zimepitia katika vipindi mbalimbali vya mtikisiko wa hali ya uchumi ambao umepelekea baadhi ya taasisi kufungwa na baadhi ya taasisi zingine kupunguza viwango vya utanukaji wake, ikiwemo kufunga baadhi ya matawi na baadhi ya ofisi za mauzo ambazo wanazo. Lakini tunashukuru kwamba sisi kama Mkombozi Commercial Bank tumeendelea kufanya vizuri, tumeendelea kutanuka na kufungua huduma zetu sehemu zingine, wakati watu wengine wakiendelea kupunguza utanukaji wao. Lakini tumeendelea kutoa gawio katika vipindi vya miaka 2 iliyopita.
Umoja na ushirikiano ulioonyeshwa kwa wanahisa wa benki hiyo na kuiwezesha kupata mafanikio hauna budi kuungwa mkono ili kuiwezesha kuifikisha mbali benki hiyo. Joyce Sudi, Tumaini Habari.
Jeshi la